ODM Nairobi.
Haya, makofi, makofi kwa president.
Yeah.
Makofi, wewe upigi makofi kwa nini?
Imagona. Yeah. Are you ready?
Hebu shika hiyo.
Yeah, thank you very much. William Jahom, Bunge la Mwananchi, President Jacaranda. Tena Kenya nzima.
Tena youth leader.
Mimi nitaongea tu briefly. Nitaongea ile tunaitwa ni dudu ama ni nini tuko nayo kwa ODM. Ni kaa dudu, si ndio?
Ni dudu tu hiyo.
Ni dudu, ni virusi tuko nayo kwa ODM.
Na dudu na cartelism. Virus.
ODM ni party. ODM ni chama. Walianza hiyo chama Raila, akina Raila Amolo Odinga, Peter Owidi na marehemu Peter Owidi na hao wengine.
Sally Kosgei,
Na saa hii ODM iko na 20 years. ODM iko na 20 years. Na kila election tuna fail. Kila election tuna fail. Baba, kila election tuna fail. ODM ni chama ndio imeserve for long hapa Afrika. Tena ni kubwa sana hapa Afrika. Lakini kila election tuna fail. Kwa nini baba tuna fail election? Kila election. Sasa kuna 20 years. 20 good years. Baba, mimi sitaki nikudanganye. Hawa jamaa unawapatia direct ticket. Sijui MCA, MP, women rep, senator, governor.
Governor.
Hawa jamaa wanakudanganya. Sahii wengine wamekuwa na kiburi baba. Kama Mark Nyamita,
Songa songa.
mbunge wa Uriri.
Wa Uriri.
Yaani mbunge wa Songa Songa, Kaburundo constituency.
Songa huyu.
Eliso
Wapi
Huyu ndio songa
Odhiambo.
wapi Songa Songa?
songa. Huyu ndio songa songa.
Sasa mi nakwambia baba, hawa jamaa unawapatia direct ticket. Hawa jamaa ndio wanakusaliti. Hawa jamaa wataki kusaidia wewe kupata president. Hawa jamaa ile siku wameenda nomination, umempatia direct ticket. Yaani baba ametangaza tu, hakuna nomination Embakasi North, hakuna nomination huko sijui Kasipul, hakuna nomination Karachuonyo constituency, hakuna nomination Uriri na kadhalika.
Na kadhalika.
Hawa jamaa wamemea kiburi. Ukishatangaza kuna nomination, umempatia direct ticket, anaenda kupumzika Mombasa, wengine wanaenda US.
Dubai.
Oya, watu wa media, weka hii kwa media itrend bana. Wengine wanaenda kupumzika huko Mombasa, wengine wanaenda US, wengine wanaenda Australia, sababu baba amewapatia direct ticket. Baba, wacha kila mtu atafute tiketi yake peke yake, ashinde nomination, free and fair election. Kama watu wanapigana bana, si watu wapigane siku 3 ama wiki kaa 3, ndio kila mtu apate nini tiketi yake. We baba, wacha kutoa mtu kwa kitanda analala, unaenda kumtoa ati mnampatia direct ticket. Kama former governor wa Siaya baba anaitwa nani? Colonel Rasanga.
Colonel Rasanga.
Anaambiwa Colonel hufanyi kazi. Anaambia hao jamaa, yani unataka nikuje kwako nikamue ng'ombe ndio ujue nafanya kazi. Mimi niliamushwa nikapewa direct ticket. Baba, watu wanamea kiburi, wacha kila mtu aende atafute tiketi yake ye mwenyewe. Usimpatie mtu raundi direct ticket. Lakini raundi baba, mimi nakwambia kama ODM hiyo beat ya ngoma ndio inatunyanyasa, tubadilishe beat. Tubadilishe beat, alafu tuweke beat nyingine ndio tupate uongozi 2027. Alafu naambia viongozi wa Azimio, viongozi wa ODM, 2027 kama we ni muoga, achana na siasa. Kama we ni muoga, achana na siasa. Hapa Kenya saa hii 2027 kama ODM na tena Mjaluo,
Tunatangaza curfew.
my friend, watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi.
Prezo amesema.
Watu watabaki 50 hapa Kenya ndio tuchukue uongozi. Haiwezekani mtu anatuambia alianza kuuza kuku, akanyakua mashamba, alafu anatuambia sasa ndio imefanya ameingia, amenyang'anya baba kura. Kwani babu hujui kunyang'anya watu? Sasa Azimio, anzeni kazi sahihi, si ati ikifika 2026 unatafuta sponsor ati wapi.
Wapi yule jamaa anaweza kutusponsor ndio tuingie kwa hii election ya 2027. Tafuteni sponsor raundi mapema. Tafuteni sponsor. Uhuru Kenyatta hata sponsor mtu 2027. Kutafuta sponsor ni vipi? Wewe ni MCA, ulipewa direct ticket. Anzeni kuweka pesa kwa akaunti ya Azimio. Kama ni 5K kila mwezi iwekwe mpaka 2027. Ikifika 2027, kama vijana watakuwa wanapigana kama ni maandamano, tunapika barabarani. Si ati vijana wanapigana siku mbili wanasema wako na njaa. Tunapigana kupigana, akina mama wanapika hapo barabarani, si tunakula.
Tunakula.
Ya pili, hapa Nairobi. Nairobi umejua maisha ni ngumu. Sasa kila mtu umetoka ushago, umesoma, hujasoma, yani already uko na degree Kwa sababu Nairobi kuishi ni ngumu.
Moja. Shule.
Uko na degree Kusoma na, yani kuishi Nairobi ni ngumu.
Moja.
Umetoka ushago, yani wewe hujasoma, hata kama uliacha.